Naomba tuketi. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Tabora ambaye vile vile ni mkuu wetu wa wilaya ya Tabora, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, katibu tawala wa Chama cha Mapinduzi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora, ndugu mwenyekiti wa wazee, kwa heshima kubwa naomba nitumie nafasi hii tena kushukuru sana uongozi wa serikali na uongozi wa wazee kwa namna ambavyo wameshirikiana kwa tukio hili muhimu ambalo leo limefanyika kwenye ukumbi huu wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Ndugu katibu tawala wa mkoa, ulipokuwa unaendelea kutupa taarifa kwamba wazee wana jambo lao, mimi na katibu wangu ambao kwa sasa akili yetu yote iko kwenye shughuli za uchaguzi, tulikuwa tunajiuliza hili tukio ni la namna gani. Lakini tulipofika hapa asubuhi na kuingia hapa kwenye ukumbi, napenda nitumie nafasi hii tu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, niwashukuru sana wazee na niwashukuru sana uongozi wa serikali wa mkoa wa Tabora kwa tukio hili kubwa la heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, yameshazungumzwa mambo mengi na mimi sitaki kusema mambo mengi. Kwa hiyo nitachukua nafasi hii kusema kwa ufupi sana. Kwanza, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana tena kwa mara nyingine wazee chini ya mwenyekiti kwa namna ambavyo walivyopanga jambo hili, lakini kwa namna ambavyo kwa kweli wameonyesha heshima kubwa sana na kutambua na kuthamini kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mnafahamu ndugu zangu, miaka michache iliyopita tulipopotelewa na rais wa awamu ya tano, taifa letu lilipata mtafaruku mkubwa sana. Kwa namna gani sasa tutaendesha nchi yetu kwa tukio la kwanza la kuondokewa kwa rais aliyoko madarakani. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipochukua nafasi yake amefanya mambo makubwa sana ya kuliongoza taifa letu. Lakini sisi kwa mkoa wetu wa Tabora, kama ambavyo mwenyekiti wetu hapa alivyosimama na kuzungumza mafanikio machache ambayo yamefanywa kwa upana wake, nataka kuthibitisha kabisa sisi Chama cha Mapinduzi tunaingia kwenye uchaguzi mwaka huu wa 2025 tukiwa na kete kubwa sana, kete kubwa ya namna ambavyo kiongozi wetu wa taifa, rais wetu, lakini na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ambavyo ameturahisishia kwenda kwenye uchaguzi tukiwa na turufu kubwa sana ya kuwaambia wananchi kwamba tumefanya mambo gani. Nataka niwathibitishie ndugu zangu kwamba hata sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutapita kwa wananchi. Lakini kilichonifurahisha hapa, wazee ambao mara nyingi wana muda mchache sana wa kuangalia TV, television, wana muda mchache wakati mwingine wa kusikiliza vyombo vya habari, na wakati mwingine wana muda mchache wa kusoma magazeti, lakini wamekuwa na kumbukumbu kubwa ya kujua mafanikio makubwa yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Huu ni ujumbe kwa wananchi wengine wa marika mbalimbali na hasa kwa vijana kutambua kama wazee hawa ambao kimsingi wakati mwingi sana kwa sababu ya utu uzima wao hawako familia sana na dunia inavyoenda sasa, wameweza kutambua haya machache ambayo yamefanywa, na kwa kweli mwenyekiti umeyazungumza kwa ufasaha mkubwa sana.
Kama wazee hawa wameweza kutambua, huu ni ujumbe kwa wazee, kwa vijana, kwa wazee wengine ambao hawajafika hapa, lakini kwa vijana wa rika mbalimbali, kwa wanawake na wananchi wote kwa ujumla, na hasa wa mkoa wa Tabora, kutambua. Kama wazee hawa wameweza kutambua, basi huu ni ujumbe kwetu wengine kwamba sasa tunayo haja ya kutambua, kuthamini, lakini kuenzi kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya na mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba nitumie tena nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wazee, kutambua na kuthamini kwa kweli na kutoa tunu hii ya namna ya kutambua mchango mkubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameufanya. Na bahati nzuri leo hii mmeunganisha na kutambua michango yetu sisi wengine, wakuu wa mikoa wawili, mimi mwenyekiti wa chama wa mkoa, katibu wetu wa chama wa mkoa. Nataka niwaambie ndugu zangu, leo tutakuwa tumekutana hapa kwa tukio moja tu kubwa la kutambua mchango mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii michango mingine ya kwetu inatokana na namna rais wetu na mwenyekiti wetu kutuona sisi na kutuweka kwenye nafasi ambazo nyinyi mmefika mahali mmetutambua. Kwa hiyo heshima kubwa iende kwake Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya maono yote mnayosema ya ujenzi wa ofisi, maandalizi mengine ya kuanzisha jukwaa hili la wazee, lakini kazi kubwa ambazo mkuu wetu wa mkoa amezifanya hapa, haya msingeyajua kama Daktari Samia Suluhu Hassan asingetuweka kwenye nafasi ambazo tunazo. Kwa hiyo tumpe heshima kubwa wote Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa niaba ya wenzangu naomba niendelee kusema tutaendelea kufanya kazi hizi kwa uadilifu mkubwa na kwa moyo wa ukunjufu kabisa, kuendelea kuunga mkono jitihada ambazo rais wetu na mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anatoa dira kwetu, na sisi tunaendelea kutekeleza yale majukumu ambayo kwa kweli anatukabidhi. Hatutachoka, tutaendelea kushirikiana. Na kwa mkoa wa Tabora nataka niwaambieni tu ndugu zangu, chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao mimi nauongoza na chini ya uongozi wa serikali ndugu yetu mkuu wa mkoa anaoongoza, kwa mshikamano tulio nao tunatarajia kuendelea kufanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Tabora. Na haya tunayafanya kwa sababu sisi wenyewe ni wamoja, tuna upendo, tunashirikiana, na kwa kweli kila mmoja kwa nafasi yake hana nafasi ya kumwonyesha mwenzake kwamba yeye ni nani. Maana viongozi wengine kwa namna moja ama nyingine hufika mahali kila mmoja anataka kutunisha misuli yake, lakini sisi tunatambua mwenyekiti wa chama wa mkoa na viongozi wake wa chama wa mkoa wote wanafanya kazi gani na wana wajibu gani. Na bahati nzuri tunaye mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye hata kwa umri wake sisi wengine tumemzidi, lakini anatambua vile vile kama kiongozi wa serikali ana wajibu gani kwa Chama cha Mapinduzi, ana wajibu gani kwa wananchi. Na kwa msingi huo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumuunga mkono kwake yeye na watumishi wote ambao wanaongozwa na katibu tawala. Tutaendelea kumuunga mkono ili mkoa wetu wa Tabora uendelee kusonga mbele. Na mwisho kabisa, wazee wangu, tunaendelea kuwashukuru sana. Hapa mkusanyiko huu una baraka tele, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Yanafanyika haya, siku chache zijazo kampeni zinaanza. Kwetu niwaombe, tutakuwa na kampeni za karibu miezi miwili, siku karibu 60. Niwaombe sana, kama nilivyosema kwamba mambo ya kuwaambia wananchi yako mengi na inawezekana mengine wala hatutayamaliza. Tutasema yale ambayo kwa kweli tutakuwa na uwezo nayo kwa kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais na serikali imeyafanya, tutayasema hayo. Lakini bahati nzuri na mengine yako huko huko, watakuwa wanaambiana wananchi. Lakini kwa sababu tuna kampeni ya siku 60, siku 60 sio chache, ni nyingi. Niwaombe sana wazee wangu, mdomo wa Mtu mzima basi ni baraka kutoka kwa Mungu. Niwaombe sana wazee wangu, tumuombee afya njema Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Amalize muda wake wa kufanya kampeni akiendelea kuwa na afya njema kwa muda wote huo wa siku 60. Tuendelee kuwa tukimuombea ili aweze kutimiza malengo ya kumaliza kuwatembelea wananchi na kusema yale ambayo kwa kweli wanayaahidi kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Niwaombeni tena ndugu zangu, muendelee kuliombea taifa letu liendelee kubaki na hali ya amani na utulivu ambayo tunayo, ili tuweze kumaliza uchaguzi na baada ya uchaguzi maisha mengine yaweze kuendelea. Nawaombeni sana ndugu zangu, muendelee kutupa ushauri sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wa serikali katika kuendelea kuleta maendeleo mbalimbali na katika kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi ambayo kwa kweli ndio msingi wa maisha ya sisi viongozi kwa wananchi wetu. Na mwisho kabisa niwashukuru sana watumishi wa serikali kupitia kwako katibu tawala wa mkoa. Niwashukuruni sana sana watumishi wa serikali wote wa mkoa wa Tabora, kwa sababu haya mambo yote tunayoyaona ya mafanikio, mkono wa watumishi wa serikali uko. Na sisi tunaendelea kusema tutaendelea kuenzi mchango wa watumishi wa serikali, tutaendelea kuwapa moyo na matumaini makubwa watumishi wa serikali ambao wamekuja kufanya kazi kwenye mkoa wetu wa Tabora, waweze kuona raha, kuona furaha maisha ya mkoa wa Tabora katika utumishi wao. Tunataka tuendelee tukisema kwamba hakuna mtumishi atakaye kuendelea kujutia kukaa Tabora katika kipindi chake chote cha uongozi au utumishi ambao anaufanya kwenye mkoa wetu wa Tabora. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutaendelea kuenzi kazi zenu nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya katika kuendelea kuboresha miradi mbalimbali na kuthamini huduma ambazo mnaendelea kuzitoa kwa wananchi wetu. Baada ya maelezo haya, naomba niendelee kuwashukuru sana. Mungu awabariki sana sana. Na kimsingi kwa niaba ya watu wote ambao kwa kweli tumehudhuria siku hii ya leo, ninawaomba sana